Hivi wekundu wa Msimbazi Simba wanafanya vizuri kiasi chake. Kuna baadhi ya watu wengi sana mashabiki kama kina Mchome alikuwa anaponda sana wekundu wa Msimbazi Simba. Na wewe kwenye moja ya interview ulisema kuwa yule sio shabiki wa Simba.
Yule sio mshabiki wa Simba, kwa sababu mshabiki wa Simba anakosoa. Umeelewa eh? Pale panapokuwa na makosa. Anasifia pale panapokuwa na nini? Na mazuri. Umeelewa? Lakini wewe haiwezekani kila wanachokifanya Simba wewe kwako ni kibaya. Jezi za Simba anakuambia mbaya. Umeelewa? Alafu anazivaa. Umeelewa? Yaani mwanamke unamuoa unasema huyu ni mbaya, alafu bado unaishi naye. Umeelewa? Simba imeshinda goli 3, bado anakuambia hakuna, wamebahatisha. Wachezaji wa Simba wote waliosajiliwa anakuambia ni wabovu. Mchezaji anasajiliwa milioni 800, watu wanaenda kuvunja mkataba. Na wachezaji hao hao baadhi ya vilabu hapa ndani nchini hapa Tanzania waliwataka. Kwa mfano kama huyu Ateba, Yanga naye walimtaka vile vile. Lakini still bado anakuambia Simba imesajili wachezaji wabovu, yani yule Ateba hamna lolote. Sasa mtu kama huyu, maana yake huyu sio mkosoaji, ila huyu ni mfanya nini, mpondaji. Kwa hiyo anaiponda Simba. Sasa kama wewe unaweza kuiponda Simba kwa mazuri aliyoyafanya, maana yake wewe sio mshabiki wa nini? Wa Simba. Anatakiwa arudi tu avae jezi ya timu yake. Umeelewa bwana? Aende kuiponda Simba. Sisi hatuwakatazi. Mbona sijamuongelea godi yangu? Kuna mtu anaiponda Yanga zaidi ya godi yangu? Anaiponda Simba zaidi ya godi yangu? Kuna mtu anaiponda Simba zaidi ya mwalimu mpaka wametaka kupigana na Mzalamu juzi kati hapo. Umeelewa? Mbona sikuwasema? Kwa nini nimseme yeye? Kwa sababu namsema yeye. Wale sikuwasema kwa sababu ni watani wangu wa jadi, wanastahili kunicharula kwa sababu macharulo yao ndio wanaopelekea timu yangu kujengeka. Lakini huyu yeye anavaa jezi ya Simba. Hapo anakuambia mimi ni mwanachama wa Simba, sijui watawi gani. Mimi ni mshabiki wa Simba, ni kivuli. Umeelewa? Lakini anaiponda nini Simba? Kwa hiyo huyu mimi simtambui, ndio maana anasema huyu ni mnafiki. Umeelewa? Huyu ni nani? Ni mnafiki. Mwenzie Meja alikuwa anaiponda Simba tayari kashaonyesha uhalisia wake, ameshavaa jezi ya Yanga.
Asha slim.
Asoka slim. Yule ni mshabiki wa Yanga, mimi namjua kitambo. Yule ni mshabiki wa Yanga. Ila alikuja Simba kipindi kile Simba inafanya vizuri misimu minne. Naye akahamia Simba, ndo kazi yake yule kuwa mama. Kwa hiyo hata kule Yanga watarajie siku ikitokea ule msemo wa Kizalamu unaosema Kingi Kimaraga, yani kuna kufilisika, tafsiri yake huyu Meja atatoka tena Yanga, atarudi wapi? Atarudi Simba. Yani ndo kazi yake. Alikuwa Yanga, Simba inafanya vizuri, Yanga mbovu, akaja Simba. Simba sasa hivi imepotea, akarudi wapi? Anarudi tena Yanga. Sema amechelewa. Umeelewa? Amefanya nini?
Amechelewa kurudi.
Amechelewa. Kwa sababu Kingi Kimaraga Wazalamu wanakuambia Yanga tayari ishaanza kufilisika. Na ndio maana unaona inasajiliwa hela usajili hawana. Ndio maana unaona wasajili wachezaji wazee wazee hao. Wachezaji wa humu humu ndani. Wa nje lakini wamecheza humu humu ndani. Hawa hawana gharama, hawana pa kwenda. Mtu kama Chama angeenda timu gani sasa? Simba washakuacha, mkataba umeisha, hawajakuongeza mkataba. Hivi asingechukuliwa na Yanga angeenda wapi? Kwa hata kwa hela yoyote utamsajili. Umeelewa? Mtu kama Dube. Sawa? Yuko ndani ya Azam. Hana mafanikio. Umeelewa? Hajacheza kwa mafanikio ndani ya Azam. Ataenda wapi? Lazima ataenda Yanga.
Hapo hapo kwa Dube na nyewe mlipeleka barua kwa Dube kumtaka.
Tulipeleka barua, ataenda wapi zaidi ya Yanga na Simba? Kwa hiyo utamsajili kirahisi. Lakini unapoenda kumchukua mtu Ateba, yuko USM Alger ya ligi namba 3 barani Afrika. Wewe unavyofikiria imetumika dola ngapi pa? Dola 350,000 ndio kuvunja mkataba ule mwamba, milioni 800 na upumbavu.
Jana bwana Aziz Ki ndani. Kuja kuwashuhudia.
Yaani ndio hichi wana Yanga alikuwa anawaambia Aziz Ki ana mapenzi na Simba. Anaipenda Simba, hapo anakuja kuangalia burudani. Mpira burudani sasa hivi umehamia huko, tayari wachambuzi washaanza. Oh, sasa hivi Yanga tunamsifia Gamondi, kabadilisha mfumo, hachezi pasi nyingi, sijui nini, yeye anachotafuta matokeo. Sio hawachezi pasi nyingi, hawa wachezaji wa kupiga pasi nyingi wako hapo, wachezaji washachoka. Yanga mpira wao ni wa kukimbia kimbia tu. Ile ndo asili ya Yanga. Cha kuiga siku zote huwezi kudumu nacho. Huwezi kuiga jambo ambalo huwezi kuliendeleza. Biliani ni mpira wa falsafa ya Simba, ndio maana umeona Simba jana zimepigwa pasi 868.
Pasi sahihi hizo.
868 pasi sahihi 600 na upumbavu. Umeelewa? Biliani sasa hivi limerudi nyumbani kwao. Kwa hiyo sasa hivi washaanza, wameshashindwa kucheza biliani. Sasa hivi wanakuambia, sasa hivi Yanga anachokifanya anatafuta matokeo kwa sababu pasi biliani watakuwa uwe na watoto wadogo. Watu wacheze speed, na ndio maana msimu wa mwaka jana tulishindwa kucheza pasi biliani. Pasi nyingi kwa sababu gani? Pasi biliani zinatakiwa watu watembee. Pumzi, vifua, akili iwe inataka. Kabla hujapokea mpira ujue unaupeleka wapi. Lakini wachezaji wa Yanga tayari akili inataka, mwili unafanya nini? Unakataa.
Umeelewa? Uwezo ukacheza biliani. Sasa hivi wanachofanya wanatafuta matokeo.
Tuje kwenye issue ya Aishi Salum Manula. Alirudi kambini ila bado hajaonekana kuwa na consistency nzuri kwenye kikosi. Hii imekuwaje? Ana hata utambulisho wake alitambulishwa jioni sana.
Unajua katika kumfunza mtu, sawa, kuna kumwadabisha mtu kwa kutumia physical treatment na kuna kumfunza mtu au kumwadabisha mtu au kumpa adhabu kwa kutumia nini? Mental, yani psychology. Yule imetumika psychology katika kumweka sawa Aishi Manula. Aishi Manula msimu wa mwaka jana ametufanyia vitendo vichafu. Ili sasa kumrudisha, umeelewa bwana eh? Kumrudisha mchezoni, atambue kwamba kila alichotufanyia hatukukipenda. Ndio maana uongozi wetu wameamua kutumia nini? Wametumia njia ya kutumia psychology. Sawa, eh? Kumtesa kisaikolojia ili aweze kujirekebisha. Kama atashindwa kujirekebisha hapa, basi mimi nadhani tasnia yake ya mpira inaweza ikafanya nini, ndio ikawa inaelekea mwisho.
Kamara yuko pale.
Kupata nafasi pale ngumu, labda aumie Kamara na mwaka huu alogwi mtu. Wachezaji wote washapigwa visomo, wote wamepigwa rubadili, alogwi mtu.
Kumbe kuna watu waga wana
Wanawachezea wachezaji wetu. Kwa hiyo mchezaji atakayesubutu kumloga mwenzie ataumia yeye, na klabu yoyote atakayosubutu kuwaloga wachezaji wetu ataloga wachezaji wao. Wewe umeliona kipa ile hivi, Manula anachezaje pale? Manula atakuwepo kwa sababu kucheza atacheza, kwa sababu Kamara ni binadamu, sio robot. Sawa, kuna kipindi lazima atapumzishwa, apumzike, magolikipa wengine watacheza. Manula anatakiwa yeye apambane ili akina Ally Salim pindi atakapotulia nani? Atakapopumzika nani?
Kamara.
Kamara. Sawa, huyu Ally Salim na Abeli ndio anatakiwa ashindane nao katika kugombania ile nafasi ya kucheza hiyo mechi.
Tanzania wani haipo tena sasa.
Hawezi kucheza. Tanzania wani sasa hivi ni nani? Ally Salim. Si ndio kipa timu ya taifa? Si ndio alocheza mechi ya mwisho na Zambia kule, mechi ya kufuzu, na akatoka na clean sheet. Kwa hiyo Manula bado, Manula alijipoteza mwenyewe, na nilimwambia mdogo wangu, hichi unachokifanya unajipoteza wewe. Leo utapewa milioni 5, milioni 10, milioni 20. Utaila. Ni afadhali ukapata tabu. Mimi wanafunzi wakati nafundisha nilikuwa nawaambia, ni afadhali ukapata tabu miaka 4 ili uje kuishi miaka 56.
Vizuri.
Miaka 66 safely, kuliko kupata raha miaka 4 ukawa unakula, mwanafunzi utake kusoma, unakula raha tu, wewe kazi yako singeli kufanya nini? Unapata raha miaka 4 usomi, umeelewa? Lakini ukishamaliza form 4 ushafeli, utakuja kuishi miaka 64, 66 vibaya, kwa sababu utakuwa una kazi. Wewe unategemea maisha ya kudandadanda kulandalanda humu mtaani, umeelewa? Kwa hiyo ni afadhali ukapata tabu miaka 4 ukasoma ukajibana ili ufaulu, uende ukaishi miaka 66 kama Mungu ameamuru wewe uishi miaka 70.
Tumalize na hili. Unaambia nini wana Simba sasa hivi? Soka maziwa, soka asali limeanza kurejea mahala pake.
Kikubwa watulie, na pindi mchezaji wetu anapokosea, umeelewa, tusipige sana kelele, tusiingie kwenye mitandao, umeelewa eh? Kuwaongelea vibaya wachezaji wetu. Wanachotupatia sisi watu wa Yanga, nilichogundua, Yanga hawasemi wachezaji wao vibaya. Yanga mchezaji wao hata afanye vibaya, umeelewa, yeye anafanya anamsifia. Kwa hiyo na sisi tusiwaseme vibaya wachezaji wetu, tuwaseme kwa mazuri, tuwaboreshe, tuwafanye nini ili tuwaze kuwajenga nini kisaikolojia. Unapomsema vibaya mchezaji, tunavyowapigiza kelele, kakosea wewe unapiga kelele, matokeo yake kisaikolojia wachezaji wanaingia kwenye mitandao, wanaangalia maklipu yetu wanafanya nini, mwisho wa siku tunawapoteza. Kwa hiyo miluzi ikiwa mingi huwa mara nyingi inampoteza nani? Mbwa. Kwa hiyo tutakuwa tupige mluzi mmoja tu. Umeelewa bwana? Tupige mluzi mmoja ambao utamweka Yanga nani wachezaji wetu kwenye nini? Kwenye mstari. Kwa hiyo kikubwa, kama mtu kama Mutale alikotoka ana goli chungu mzima, lakini kaja bado anafanya nini? Mimi natumaini akifunga goli moja tu tayari ameshafanya nini? Ameshafunguka. Na tuangalie mipira ya dunia, wachezaji wakubwa duniani, Cristiano Ronaldo kashafanya uhamisho, katoka Manchester kaenda Real Madrid, mechi 5 si 4 ndo anafunga. Kaenda Juventus mechi 5 ndo anakuja anafunga. Leo Messi anatoka Barcelona anaenda wa PSG, kacheza mechi 4, ya 5 ndo anafanya anafunga. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Tumpe big up, tumpongeze, tumpigie makofi, atajua kwamba mashabiki wangu wanafanya nini, wanaendelea kunisupport kuliko kupiga kelele. Tutawatoa wachezaji wetu mchezoni.
Shukrani.
Asante sana.